Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Mtakuwa nami katika somo la hisabati na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu fedha za Tanzania. Kama tunavyojua kwamba kila nchi inakuwa na fedha zake ambazo zinatumika katika nchi fulani. Mfano Kenya wanatumia Kenya shilling, lakini Tanzania tunatumia Tanzania shilingi. Vile vile kuna nchi nyingine zinatumia dola na kwacha na nchi na fedha tofauti tofauti. Kwa mfano nchi zingine zinatumia kwacha kwenye kama jina la fedha ya nchi yao, lakini pia Tanzania tunatumia kama Tanzania shilling ikiwa kama fedha ya nchini kwetu. Vile vile Kenya wanatumia Kenya shilling ikiwa kama jina la fedha ya nchi yao. Tuangalie kwa undani zaidi kuhusu fedha za Tanzania ama fedha ambazo zinapatikana ama fedha ambazo tunazitumia nchini kwetu. Tukianza, wanasema kwamba fedha za Tanzania zipo katika mfumo wa shilingi pamoja na senti. Kumbe fedha ambazo tunazitumia nchini Tanzania zipo katika mifumo miwili ambayo ni shilingi pamoja na senti. Tukizungumzia shilingi, mfano shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 10,000, shilingi 5,000, shilingi 2,000 na kadhalika. Lakini ukizungumzia kuhusu senti tunasema senti 2, senti 1, senti 5, senti 10 na kadhalika, kwamba fedha zote ambazo hazijafikia kiwango cha kuitwa shilingi, kwa Tanzania fedha inayoanza kwa kuitwa shilingi ni kuanzia shilingi 50. Tofauti na hapo ama chini ya hapo, fedha zote zinazoanza kwa chini hujulikana kama senti. Kwa hiyo senti 20, senti 15, senti 30 na kadhalika. Lakini kuhusu shilingi tunasema leo kuna shilingi 100, shilingi 200, shilingi 50 na kadhalika. Kumbe fedha zote kuanzia shilingi 50 zinafahamika kwa jina la shilingi, lakini fedha zote kuanzia 49 ama senti 46 kushuka chini zote zinajulikana kama senti. Vile vile wanasema kwamba thamani ya shilingi moja ni tofauti na thamani ya senti moja. Kumbe thamani ya shilingi moja ina utofauti mkubwa sana na senti moja, ikiwa shilingi ni kubwa kuliko senti, na ndiyo maana zinatofautiana katika thamani. Kumbe ukiwa na shilingi una uwezo wa kupata kitu tofauti na mtu aliye na senti. Mfano nchini Tanzania biashara ama bidhaa zetu nyingi tunanunua kuanzia shilingi fulani na sio senti fulani, na ndio maana anasema kwamba thamani ya senti na thamani ya shilingi zina tofauti. Vile vile anasema kwamba fedha ya Tanzania iliyo katika mfumo wa shilingi pia imegawanyika katika sehemu mbili. Achana na sehemu ya kwanza ambapo tumesema kwamba fedha za Tanzania zipo katika mfumo wa shilingi pamoja na senti. Vile vile fedha hiyo hiyo ya Tanzania katika mfumo wa shilingi na yenyewe imegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza wanasema ni sarafu. Sarafu ni kuanzia shilingi 100, 200, 300, 400 hadi shilingi 500. Hizo hujulikana kama fedha za sarafu ama shilingi za sarafu. Vile vile sehemu ya pili ni noti. Nchini Tanzania fedha za noti zinaanzia shilingi 1000, 2000, 5000, 10,000 na kuendelea. Kwamba hiyo ndizo baadhi ya noti ambazo zinapatikana nchini Tanzania. Kwa kipindi cha nyuma noti ilikuwa inaanzia hadi shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000 na shilingi 10,000. Lakini kwa saizi ama nchini Tanzania fedha ya noti inayopatikana kwa haraka na kwa wepesi zaidi ni kuanzia shilingi 1000, 2000, 5000 pamoja na 10,000. Hizo ndizo shilingi ama noti ambazo zinatumika nchini Tanzania. Lakini ukija katika sarafu kuna sarafu 100, sarafu 200, sarafu 300, vile vile sarafu 400 na sarafu 500. Kwamba sarafu shilingi 500 ilikuwa katika noti, lakini kwa sasa imeshushwa katika mfumo wa sarafu, ama fedha ambayo inatumika kama shilingi 500 ipo katika sarafu. Baada ya kuangalia dhana ya fedha na fedha ambazo zinatumika Tanzania ama mifumo ya fedha ambayo inatumika nchini Tanzania, Vile vile tukaangalia thamani na kulinganisha thamani kati ya shilingi pamoja na senti. Vile vile tukaangalia fedha za Tanzania zinazotumika kwa sasa ama zinazotumika mara nyingi katika maisha yetu ya kila siku, tukasema ni sarafu pamoja na noti, kwa kuangalia mifano mbalimbali ya sarafu na kwa kuangalia mifano mbalimbali ya noti ama fedha ambazo za noti na sarafu ambazo zinapatikana nchini Tanzania. Baada ya kuangalia vipengele hivyo, tuangalie jinsi ya kujumlisha fedha ya Kitanzania, kwamba unapokuwa na shilingi 100 ni namna gani ambayo utaitumia ama ni njia gani ambayo utaitumia ili uweze kuzijumlisha njia zile, uweze kujumlisha fedha zile na uweze kupata jumla kamili ya fedha ambazo unazo mkononi ama ulizonazo. Kwa mfano, anasema kama una shilingi 71,400 ukaongeza shilingi 24,500 utakuwa na shilingi ngapi? Kwamba mtu una fedha yako mkononi ambayo ni shilingi 77,400, lakini vile vile ukaja ukaongezewa fedha nyingine ambayo ni shilingi 24,500. Je, jumla utakuwa na fedha kiasi gani? Kama tunavyojua, wakati wa kujumlisha namba huwa tunaanza kwa kuangalia ama kwa kujumlisha upande wa mamoja, tunakuja makumi, mamia, makumi elfu, mamia elfu, maelfu na kuendelea. Hivyo basi hata katika kujumlisha fedha ama kujumlisha shilingi ili uweze kupata jumla kamili ya fedha ulizonazo, tunajumlisha kwa kuzingatia vigezo vile vile kwamba unatakiwa uanze sehemu ya mamoja, makumi, mamia na kadhalika, kwamba unatakiwa ujumlishe kwa kuzingatia mfuatano ama majina kamili ya namba na nafasi zake. Mfano kwamba mtu alikuwa na shilingi 71,400 akaongezewa fedha nyingine ambayo ni shilingi 24,500. Je, atakuwa na shilingi ngapi? Hivyo basi hapo anatuambia katika mfano wetu atakuwa na shilingi 95,900. Je, ni kweli mtu huyu atakuwa na fedha ambayo ni shilingi 95,900? Ikitokea alikuwa na fedha 71,400 akaongezwa shilingi 24,500, jumla atakuwa na fedha ambayo ni 70,000, kumradhi, ni 95,900. Tunaanza kujumlisha kwamba sifuri kujumlisha sifuri kwa nafasi ya mamoja, jibu ni sifuri. Sifuri kujumlisha sifuri, kwamba hauna kitu na bado ukapewa hauna kitu kingine tena ukaongezewa, jibu ni sifuri. Vile vile ni tano. Tano kujumlisha 4 katika nafasi ya mamia, kwamba una vitu vitano ukaongezewa vitu vinne, je, jumla utakuwa navyo vingapi? Kwa kumbe tunavyojua kwamba ukiwa na vitu vitano ukaongezewa vitu vinne, jumla utakuwa navyo 9. Tunaandika katika nafasi yake kwa kufuata mtiririko kama ambavyo tulikuwa tunajumlisha namba zetu. Vile vile wanasema kwamba 9 ukijumlisha 1, vile vile ni 4 ukijumlisha 1 jibu ni 5, kwamba ulikuwa na vitu vinne lakini baadaye ukaongezewa kimoja vinakamilika na kuwa vitu vitano. Pia wanasema kwamba una vitu viwili ukaongeza na vitu 7. Una vitu viwili ukaongezewa vitu 7, jumla utakuwa na vitu 9. Kumbe kweli kwamba mtu ukiwa na shilingi 71,400 ukaongezewa fedha nyingine ambayo ni 24,500, jumla utakuwa na shilingi 95,900. Vile vile katika mfano wa pili unasema kwamba mtu una shilingi 11,500 ukaongezewa tena shilingi 2,000, je, jumla utakuwa na fedha kiasi gani ama jumla utakuwa na fedha shilingi ngapi? Tutajumlisha tena kwa kufuata mtiririko wa nafasi ya namba kwamba kama ni mamoja, mamia, makumi, mamia, elfu, makumi elfu na mamia elfu. Tutaanza na mkono wetu wa kulia kama kawaida kwamba 0 kujumlisha 0 jibu ni 0. 0 kujumlisha 0 jibu ni 0. 0 kujumlisha 5, kwamba ulikuwa na kitu 0 lakini baadaye ukaongezewa vitu vitano, kwa jumla itakuwa na vitu vitano. Vile vile 2 ukijumlisha 1, kwamba ulikuwa na kitu kimoja baadaye ukaongezewa viwili, jumla utakuwa navyo vitatu. Pia 0 ukijumlisha 1, kwamba ulikuwa hauna kitu lakini baadaye ukapewa kitu kingine, utakuwa navyo vingapi? Utakuwa nacho kimoja. Kwa kumbe jumla ya mtu ambaye ana fedha shilingi 11,500 akaongezewa na shilingi 2,000 ya Tanzania, jumla atakuwa na fedha ya shilingi 15,000 na sarafu 500, tukimaliza 13,500. Vile vile tukija kujumlisha kwa njia ya wima shilingi, ambayo tumeshaangalia kujumlisha kwa njia ya ulalo, je, tutajumlisha vipi fedha zetu kwa njia ya wima? Tukianza kama kawaida kwamba tunaanza na upande wa mamia, mamoja, makumi pamoja na mamia, makumi elfu na makumi maelfu, maelfu pamoja na makumi elfu. Vivyo hivyo ndivyo tutakavyoanza kujumlisha kwamba sifuri kujumlisha sifuri jibu ni sifuri, sifuri kujumlisha sifuri sifuri, sifuri kujumlisha sifuri sifuri. Ulikuwa na vitu saba ukaongezwa, ulikuwa hauna kitu lakini baadaye ukaongezwa vitu saba, jumla utakuwa navyo saba. Vile vile ukiwa na vitu vinne baadaye ukaongezwa vitatu, vile vile utakuwa na kitu saba. Kwa kumbe jumla ya shilingi 47,000 ukaongezewa shilingi 30,000, kumbe jumla utakuwa na shilingi 77,000. Kwamba mtu alikuwa na shilingi 47,000 baadaye akaongezewa shilingi 30,000, hapo jumla atakuwa na fedha shilingi 77,000. Tumeshaangalia namna ya kujumlisha fedha za Kitanzania. Tuangalie jinsi ya kuweza kutoa kwamba ulikuwa na fedha fulani kisha ukaweza kuitumia shilingi fulani, je, utabakiwa na kiasi gani? Tukianza na mfano wa kwanza, anasema kwamba ulikuwa na shilingi 1700 lakini ukatumia shilingi 700 katika shughuli zako ama katika kununua kitu fulani. Je, utabakiwa na sifuri ngapi? Na katika kutoa tunapunguza namba kwa kuanza na mkono ule ule wa kulia, vile vile kwa kuzingatia nafasi ya namba, kwamba kama namba ni mamia lazima tuanze na nafasi ya mamia, tuanze na nafasi ya mamoja, makumi pamoja na mamia. Vile vile tuanze na sifuri kutoa sifuri sifuri, sifuri kutoa sifuri sifuri, saba kutoa saba, kwamba ulikuwa na vitu saba baadaye ukampatia mtu vitu saba, utabakiwa na hamna kitu, kwa hiyo na yenyewe ni sifuri. Vile vile kwamba ulikuwa na kitu kimoja lakini haukutakiwa kumpa mtu mwingine, utabakiwa na kitu kizima kimoja kama ulivyokuwa nacho. Kwa kumbe mtu kama alikuwa na fedha shilingi 1700 akaweza kutumia katika shughuli zake akatoa shilingi 700, atabakisha shilingi 1000. Vile vile katika mfano wa pili kwamba sifuri kutoa sifuri na yenyewe ni sifuri, tano kutoa tano na yenyewe ni sifuri, tisa sifuri pamoja na moja, kwamba ulikuwa na 1950 ukatumia shilingi 50 utabakiwa na shilingi 1900. Tumeshaangalia kutoa kwa njia ya ulalo, tuangalie na kutoa kwa njia ya wima vile vile kwa kuzingatia nafasi ya namba, kwamba sifuri kutoa sifuri ikiwa hii ni mamoja na hii ni mamoja, mamoja na hii ikiwa ni mamoja. Kwa hiyo itakuwa sifuri kutoa sifuri sifuri, sifuri kutoa sifuri sifuri, tano kutoa tano sifuri, pamoja na nne kutoa sifuri itakuwa ni nne. Kwamba mtu ulikuwa na fedha kiasi cha 4500 lakini ukatumia ama ukanunua kitu kingine cha shilingi 500, je, utabakiwa na fedha kiasi gani? Ndipo unapojua kwamba utabakiwa na fedha ya shilingi 4000. Baada ya kuangalia dhana ya kutoa fedha za Kitanzania kwa njia ya ulalo vile vile kwa njia ya wima, tuangalie nafasi nyingine ya kuzidisha fedha, kwamba ulikuwa na shilingi 500 ukaongezewa tena shilingi 500 500 500 hadi zikafika 5. Kama tunavyojua kwamba kinyume cha kuzidisha ni kujumlisha, kwamba ulikuwa na shilingi 500 ukaongezewa shilingi 500 na watu wanne, jumla zitakuwa 5. Je, utakuwa jumla una shilingi ngapi? Tutazidisha kwa kufuata nafasi ya namba kwamba sifuri mara tano ni sifuri, sifuri mara tano sifuri. Je, una vitu vitano, una tano mara tano, kwamba ni tano mara tano. Ulikuwa na vitu vitano lakini vile vile ukaweza kuongeza na watu watano. Kwa wa kwanza akakuongeza watano, wa pili akakuongeza vitano, wa tatu akakuongeza vitano, Wanne vitano na watano akakuongeza vitano. Kwa hiyo jumla utakuwa na vitu vingapi? Ndio anasema kwamba 5 kujumlisha 5 ni 10, 10 kujumlisha 5 15, 15 kujumlisha 5 20, pamoja na 20 kujumlisha 5 ni 25. Kumbe kama ulikuwa na shilingi 500 ukaongezwa na watu watano, jumla utakuwa na kiasi cha fedha cha shilingi 2500. Vile vile wanasema kwamba una vitu 100 ukaongezwa na watu wengine 200, utakuwa na jumla ya vitu vingapi? Vile vile hapo utakuwa na jumla ya vitu 20,000. Baada ya kuangalia dhana ama maana ya fedha na kuangalia nafasi za fedha na fedha ambazo tunazitumia nchini Tanzania, hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu ama mwisho wa mada yetu. Tumeweza kuangalia jinsi ya kujumlisha fedha, jinsi ya kutoa fedha za Kitanzania, vile vile jinsi ya kuzidisha fedha za Kitanzania na kuangalia nafasi ya fedha kwamba Tanzania tunatumia fedha sarafu pamoja na noti. Je, ni fedha gani zipo katika makundi ya noti na fedha gani ambazo zipo katika makundi ya sarafu? Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi fupi lililopo hapa ili tuweze kukamilisha kipindi chetu. Swali la kwanza nasema fedha za Kitanzania zimegawanyika katika makundi mangapi? Tumesema kwamba fedha za Kitanzania zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Unatakiwa kutaja idadi ya makundi, vile vile kuorodhesha kwa majina makundi yale yanafahamika vipi, kwamba Tanzania kuna fedha fulani na Tanzania pia kuna fedha fulani. Swali la pili wanasema una shilingi 500 ukaongezwa shilingi 200, jumla utakuwa na shilingi ngapi? Unatakiwa kujaza hapa ambapo umeachiwa nafasi yako. Vile vile swali la pili kwamba ulikuwa una shilingi 300 na senti 2 ukaongezewa shilingi, uko na shilingi 300 na kumlazi, uko na shilingi 350 ukaongezewa ama ukazidishiwa na watu wengine 100, kwamba 350 ukapewa na watu wengine 100, jumla utakuwa na ngapi? Utatakiwa kujaza hapo kiasi cha fedha ambazo jumla utakuwa nacho. Vile vile ulikuwa na shilingi 1000 ukatumia kwa matumizi yako binafsi, labda kwa kununua kitu fulani ama kufanyia kitu fulani. Je, utabakiwa na shilingi ngapi? Hapo pia utatakiwa kutoa na kuweza kupata idadi ya fedha kamili ambazo umebakiwa nazo. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.